Cha wananchi Young Africans rasmi kimeweza kuingia kambini kuweza kuanza maandalizi yao bora kabisa kuelekea pre-season, lakini kubwa zaidi leo wameweza kumshusha mchezaji ambaye ni kutoka Ihefu, goalkeeper Khomeini Abubakar Khomeini ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Metacha Mnata ambaye tayari amekwisha kupewa thank you na wananchi Young Africans. Lakini taarifa nyingine kutoka kwa wananchi Young Africans ni kuhusiana na michuano ambayo wamepewa mwaliko na Kaizer Chiefs ambayo itafahamika kama Toyota Cup, ambapo Young Africans wamekubali kwenda kushiriki kunako michuano hiyo mifupi ambao wataenda kuitumia kama maandalizi zaidi ya pre-season kuelekea msimu unaofuata, msimu 2024 2025. Zaidi mahusiano yaliyopo kati ya Young Africans na Kaizer Chiefs yanaendelea kuonekana mara baada ya Young Africans kualika Kaizer Chiefs kunako siku ya wananchi na kuweza kuja kukipiga kunako Mwananchi Day. Mahusiano yao yameendelea kuonekana kuwa bora zaidi, na hivyo Kaizer wakaona timu sahihi ya kuweza kuialika kunako michuano hiyo ambayo imeandaliwa ya Toyota Cup ni Young Africans, ambao Yanga wamesema wako tayari kwa ajili ya michuano hiyo na wanaenda kwa ajili ya kurudi na kombe, kuanza kabisa kubeba makombe kabla msimu haujaanza, msimu 2024 2025. Taarifa ndo hizo kutoka kwa Young Africans, na maandalizi yameendelea kuanza kambini huko, wachezaji baadhi bado wajafika kunako timu, lakini wataungana na kikosi muda sio mrefu ndani ya wiki hii kuweza kukamilisha squad nzima ya Young Africans msimu 2024 2025, kuhakikisha kwamba wanaenda kujipanga vyema kabisa, kuungana pia na wachezaji wapya ambao tayari wamekwisha kusajiliwa ili kutengeneza timu bora ambayo itaenda kufanya vyema msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Usajili wa Khomeini Abubakar Khomeini umetaja kuwa kuja kuwa shindano kubwa tena kwa golikipa Mshery ambaye alisimama kama golikipa nambari 2 mara baada ya kuwepo Djigui Diarra, lakini Metacha Mnata baadaye kuna kipindi mambo hayakwenda sawa kwa upande wake, ambaye alikuwa anafahamika kama golikipa nambari 2, nafasi ikiweza kuchukuliwa na Mshery. Na sasa Khomeini Abubakar Khomeini ni moja kati ya magolikipa wazuri ambao pia amekuja kupambania nafasi hiyo. Nani atakuwa golikipa nambari 2? Utatuambia kwa upande wako nani ana deserve kuchukua hiyo nafasi, utatujuza pia. Kubwa, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.